PetitiMan, inakuwaje?
Niambie bro.
Salama?
Asante kwa kuja sana kwanza.
Yeah, kwanza nafurahi kama unashukuru kwa ujio wetu, lakini pia nikupongeze kwa hiki ambacho tumekiona.
Asante sana bro. Ni moja ya harakati tu.
Okay.
Yeah man.
Safi, ilikuwa na ugumu gani pengine kwa achieve haya ambayo tunaona ofisi kali na umetangaza huduma zako na vitu vingine?
Ugumu ulikuwepo mwingi yani kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa nakifanya kwa taratibu. Umeona eh? Kwa taratibu, lakini nilikuwa najua ipo siku kitakuwa hivi. Na nimeshukuru Mungu yani kimekuwa hivi. Kimepokelewa vizuri, watu wamefurahi na wameona ni saluni kubwa, ina ukubwa na nafasi, kuna baa yetu pale Vibe Bar, umeona. Kwa hiyo ni kwa wateja wetu na kwa watu wengine wanaweza wakaja wakanywa nini fresh yani. Yeah man.
Kuna masaa wengine ambao uliwataja watakuwepo lakini hatujaona wamehudhuria hapa. Ni udhuru ama imetokea nini?
Yani kutokana na ratiba, na hata nyinyi waandishi kwanza naomba radhi sana kwa sababu ratiba yetu haikuwa hivi. Ratiba yetu ilikuwa lunch ni saa 8, umeona? Lakini mimi nilipofika hapa saa 3 nilikuta kwenye ni uwanja huo kuna ni mkutano wa chama mkubwa. Kwa hiyo mimi nikarudi nyuma nikasema kidogo hapa ni kuna ni mkutano, mimi nikifungua muziki nikiita watu nitaonekana tena nimeita media huku kuna watu wanaenda mkutano kama mzozano. Kwa hiyo nikaamua niwape time wale jamaa mkutano wamalize, na mimi ndo nikasema sasa saa 1 nitafanya jambo langu. Kiukweli ratiba tulidiscuss watu wengi na ndio maana tuliipanga ni kila mtu alikuwa na mambo yake. Tuliipanga ni saa 8, kila mtu alikuwa na time. Lakini hivyo change saa 1 ratiba ikawa nimekuja kwa ugumu kidogo. Japokuwa watu wengine wako njiani kama Zama ameingia, Tesi, Dayna Nyange, umeona? Na wengine wanakuja bado. Japokuwa alisema bwana sisi tunashoot, wengine tunashoot, wengine tunaumwa, lakini ni washikaji zangu ambao kila siku nipo nao daily. Lazima niwe nao. Kwa hiyo kwa kuto ni kuja kwao ni so issue kubwa. Umeona? Kwa sababu ni kutokana na time ili change. Yeah man.
Okay. Leo umekuja hapa na tumeona umekuja na watoto wako vile vile kwenye uzinduzi walikuwepo. Kwa nini umeamua kuwatumia wanao?
Yani kwa sababu bibi yao aliniambia bwana si unazindua, nikamwambia yeye unataka nini? Nikamwambia mimi ningefurahi sana Taraji ningekuwa naye, na nashukuru Mungu Taraji nimeletewa na dada yake, tumekuwa nao, tumezindua nao wote kabisa fresh na kila kitu kimeenda sawa, na nashukuru Mungu amefika nyumbani amepumzika na
Bibi yao Mama Dangote ama upande wa kwako?
Mama Dangote.
Sawa. Na sasa hivi unaona unajiita ng'ombe mzee. Hili jina limetoka wapi?
Hii ng'ombe ina maana kubwa sana. Ina maana kubwa sana. Lakini leo siko tayari kuitaja ni maana yake, lakini napenda watu wanijue tu mimi ng'ombe yani. Yani hivyo yani. Mo.
Okay. Safi. Petit, tuzungumze kwenye mambo mengine ambayo of course yanakuwa yanakuhusu. Tumeshuhudia ex wako akiolewa hivi karibuni, by the way, ni kama wiki ama mwezi tu na siku vimepita na nini. Nataka uniambie ile feeling uliyokuwa nayo kwa sababu hata kwenye harusi sijui kama ulialikwa na ukuhudhuria.
Mimi sikuwa na feeling mbaya yote kwa sababu ni vitu ambavyo mimi na yeye tulikuwa tushamaliza, unaona. Kwa hiyo yeye ame move on na maisha yake na mimi ni move on na maisha yangu. Kwa hiyo ni jambo ambalo wenyewe watu wengine wa nje mtalichukulia labda mimi lilikuwa linani stress sana au vipi, lakini mimi nipo okay kabisa kama unavyoniona. Nazidi kupasuka tu.
Okay. Nakumbuka kwenye harusi kuna baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vinaongelewa na aliyekuwa shemeji yako tuseme. Watu wengi wakadhani kwamba anayeguswa hapa ni PetitiMan. Kwamba sijui akaona hadithi aina ya mashemeji na watu wengi wakawa wanamtafsiri kwa sababu mahusiano yaliyotoka kuisha ni ya kwako, akaja kuingia kwenye ndoa. Ulivisikia pengine, na kama hujavisikia nakwambia sasa hivi ulivipokeaje?
Walisi. Lakini kama ningetajwa jina pale ni kweli, lakini mimi na hakika sijazungumziwa mimi kwa sababu mimi kama pesa ninayo. Pesa yangu, maisha yangu inanitosha, naishi vizuri, nakula, nafanya nini, nabadilisha gari. Umeona? Kwa hiyo sina shaka kabisa juu ya swala hilo yani.
Na sasa hivi mahusiano yakoje kati yako wewe na familia ya Esma?
Mimi sina tatizo na mtu. Na sijawahi kuwa na tatizo na mtu. Kwa hiyo mimi niko poa tu, ndio maana nimekwambia Taraji ni connection yake nimempata ni kwa Mataraji, ni kwa Madangote. Kwa hiyo ishara moja inaonyesha kabisa kwamba mimi sina tatizo na familia.
Hivi karibuni kulikuwa kuna tetesi hapo kwamba ndoa yake imeanza kuyumba yumba, na nikaona nikipita kwenye page yako watu wanakutagi Petit, vipi kama umechezesha kijiti hivi? Hebu niambie, ulikuwa unazipokeaje hizi?
Mimi naona kama unavyoona wewe tu kwenye mtandao. Siwezi nikazungumzia kitu chochote yani kwa sababu havinihusu bro. No.
Kitu gani kimekuwa ukipendi kinazungumzwa sana kuhusiana na wewe miaka hivi karibuni?
Mimi hivyo vitu wanavyozungumza kwenye mtandao wao wanafikiri labda mimi sivipendi. Mimi vyote navipenda. Kwa sababu vingi, vingi sana vina uongo, havina ukweli, umeona?
Kwa hiyo siwezi kusema labda vinaniumiza. Sina ni kitu yani kwenye mtandao ni kinachoniumiza. Nashukuru Mungu yani.
Okay.
Naona ni challenge tu.
Okay.
Yeah.
Unadhani ungealikwa kwenye harusi ya Esma ungeenda?
Kwanza nilikuwa sipo.
Okay.
Kwa hiyo nisingeenda.
Ingetokea upo.
Nisingeenda pia.
Kwa nini?
Nisione ni kama kuna ni umuhimu mimi kwenda. Yeah.
Na unasema mshamalizana mko sawa na ex wako.
Yeah, tushamalizana kabisa na hatuna tatizo lolote. Kwa hiyo siwezi nikasema kama ningealikwa ni kwenye harusi sio ningeenda. Yaani kwa sababu ni kitu yani hakinihusu. Harusi hainihusu watu wengine, kwa hiyo sasa mimi niende nikafanye nini?
Okay. Kumbuka kuna malalamiko kwamba huko responsible kwa wanao na nini. Hili likoje, unazungumziaje?
Nimelalamika?
Malalamiko kwamba wewe kwa wanao kidogo kama mguu nje mguu ndani kuwalea wanao.
Hapana, sio kweli. Mtoto wangu anitangia amezaliwa na mlea mwenye mwanangu. Nashukuru Mungu kwa ninachokipata kidogo mtoto wangu anapata. Kwa hiyo maisha yanaenda. Yeah.
Na wamekuwa wakubwa sasa hivi, kwa nini hujawachukua kusema ukae nao?
Bado umri watu wakaa na mao. Ikifika time ya mimi yani kuwachukua, nitawachukua tu, na sio tatizo yani.
Na wewe hii feeling unajisikiaje kuona kwamba pengine baba wa kambo ndo analea watoto wako sasa?
Mimi sifiri chochote, ni kwa sababu na mimi nishalea pia watoto wa kambo, yani kwa hiyo ni jambo la kawaida tunaona.
Okay.
Yeah man.
Sawa. Sasa hivi unafikiri labda ungekutana na mume mwenza labda vitu gani ungemshauri asivifanye kwa Esma ili ndoa yao idumu?
Siwezi kukutana naye kabisa. Sasa tutakutana naye kwa sababu sehemu zangu mimi ni tofauti kabisa.
Ikitokea. Kwa nini ni kama unamkwepa sana, ni umzimie, yani hutaki kabisa, hauna hata mazoea naye, right?
Yani kwa sababu ni mazingira yangu na kwake ni tofauti, kwa hiyo hatuwezi kukutana.
Okay. Unafikiri kuna namna yote inaweza katokea mkaja kwa washikaji?
Haiwezi, sidhani.
Okay.
Sifikirie na sitegemei.
Kwa nini?
Si ndio hivyo.
Dunia inazunguka hii.
Sifikirie na sitegemei vitu kama hivyo. Kwa sababu mimi mara nyingi napenda ni kudili na washikaji zangu wale wale niliokuwa nao tangia long time, umeona?
Okay.
Kwa hiyo marafiki wapya siwahitaji kwa sababu sina uhakika nao ni kwamba ni marafiki.
Okay. Sasa hivi mbali na Esma pamoja na mama yake, wewe na Diamond bado mko sawa, mko fresh, mnaishi kama ilivyokuwa mwanzo?
Sijawahi kugombana na Diamond hata siku moja. Na sijawahi kuwa na tatizo naye. Labda yeye ndo ana tatizo na mimi, lakini mimi sijawahi kuwa na tatizo naye.
Kwa nini unasema labda yeye ana tatizo na wewe?
Sasa si umeniuliza ni kwamba nina tatizo naye? Mimi ni kiupande wangu sina tatizo. Nimesema labda yeye anaweza akawa na tatizo, lakini mimi kiupande wangu sina tatizo na sijawahi kuwa na tatizo.
Okay. Safi, tuzungumze vitu vingine ambavyo nadhani Petit hawavijui watu kuhusiana na wewe.
Vitu vingi watu wanashindwa kuvijua, ni maisha yangu, nilivyo, ninavyoishi, hawavijui, na ndio maana wanaongea vitu vingi ni vya uongo na ambavyo havina ukweli. Yeah man.
Swali hili nataka unijibu vizuri sana kwa sababu mtu ambaye anakutazama Petit, Petit ni nani? Yani like express yourself, Petit ni nani?
Petit ni kijana ambaye ni mpambanaji sana. Nimepitia maisha ya sanaa. Naposema maisha ya sanaa, nimepitia nikaole kina Dr. Cheni, kina Mugu Mchungu, kina Malem Maxi. Pale nilikuwepo na nilipiga kazi sana Kaole, nikahamia mambo hayo. Mambo hayo pia nikaact sana na Malem Mama Abduli. Nikapiga vitu vyangu vingi, nikatoka hapo nikaja nikaingia kwenye mziki. Nimesimamia wasanii wengi, kina Mila, kina Country, kina Lunya, kina Numziwanda. Nimefanya vizuri sana ni kwenye mziki, nashukuru Mungu. Umeona, nimekuja nimehamia kwenye Rasta. Rasta ni kitu ambacho mimi ninacho kichwani kwangu, ni miaka 13 sasa hivi tangia ni na Rasta. Umeona, kwa hiyo nimetoa ni historia yangu ya ufupi, ngazi ninazozipitia. Nimekuwa nikifanya vitu vingi sana, lakini watu wanakuwa hawavioni. Shangaa mtu anakuambia Petit ni nani? Afu ni baada hapo anaimba nyimbo za Lunya kweli yani. Umeona? Hajui Lunya yule ametoka wapi. Anaimba nyimbo za Country, hajui Country ametoka wapi. Umeona? Kwa hiyo ni vitu ambavyo watu wanaongea hivyo ni mara nyingi wanakuwa ni mahaters. Umeona? Mtu anayekuhate ndo anakuja na sema huyu nani huyu? Kwani ana biashara gani? Ajue ni biashara yangu, lakini ukiingia kwenye bao yangu mu utaona na biashara zangu ambazo zipo zinaonekana. Ndio maana nimeanza ni kuzionyesha ni biashara zangu. Nimeanza na saluni ya Rasta na wiki ijayo nitazindua X Record na ofisi yangu ya X Entertainment.
Kuna muda huwa unahisi watu wanakuchukulia poa.
Of course hiyo inatokea kwa sababu mtu ambaye ananichukulia ni poa ni mtu ambaye anakaa huko anijui mimi. Ananiona tu kwenye Instagram, kwa hiyo lazima nichukulie poa. Lakini kwa watu wangu ambao wananijua wanaelewa vibaya mno mimi nilivyo na tabia yangu na maisha yangu yalivyo.
Hii hali huwa inakuchukua kiasi gani ama inakustress kwa namna yote?
Haini stress wala hainichukui, yani kwa sababu mimi sina maisha yangu naishi bro. Wao wanaongea, sikute mimi ninavyoishi wao hawaishi na hawatakuja kuishi. Kwa hiyo haini stress.
Safi, tuzungumze cha mwisho kuhusiana na ofisi hapa, watu wanafikaje na nini?
Hapa ni Sinza, ni Palestina. Ukimaliza tu kutoka hospitali pale unaingia ni kushoto, ni ukitokea Big Boni. Ukitokea ni Kumekucha, ukimaliza ni Pela Complex unaingia ni kulia. Au uliza Tetea Tete ba. Kwa more info PetitiMan underscore Rastasafi on Instagram na namba yetu 0676 910 731.
Bwana, big times.
Asante sana.